Usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojeo Bwana ndio watakaorithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo. Utapaangalia mahali pake, wala hata kuwapo. Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka, naam, maana ameona kwamba siku yake inakuja. Wasio haki wamefuta upanga na kupinda nta, wamwangushe chini maskini na muhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Upanga wao utaingia moyoni mwao wenyewe, na nyuta zao zitavunjika. Kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikononi mwa wasio haki haki itavunjika, bali Bwana humtegemeza mwenye haki. Bwana anazijua njia za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku ya njaa watashiba. Bali wasio haki watapotea, na wamchukiao Bwana watatoweka. Kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili ukirimu. Maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Nalikuwa kijana na mimi sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki akiachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Jiepue na uovu, utende mema na kukaa hata milele. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watawa wake, wao hulindwa milele. Bali mzao wasio haki ataharibiwa. Mwenye haki watairithi nchi, nao wakao humo milele. Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hatalaumu atakapohukumiwa. Bali umngoje Bwana, uishike njia yake, maana atakutukuza uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa, utawaona. Nimemwona mtu asiye haki mkali sana, akijieneza kama mwerezi wa Lebanoni. Nikapita na kumbe hayuko, nikatafuta wala hakuonekana. Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame sana mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Wakosaji wataangamia pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa. Na wokovu wa wenye haki una Bwana. Yeye ni ngome yao wakati wa taabu, naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa.
Huwaopoa na wasio haki na wakuokoa, kwa kuwa wamemtumainia yeye. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nimekuja nyumbani mwako asubuhi ya leo, nimesikia neno lako, ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu mwenye haki, una uwezo na mamlaka yote, na kwako hakuna jambo linaloshindikana. Nimekuja leo Bwana, ninatamani kuwa mwenye haki, nimekuja kutafuta haki, nisaidie Bwana katika jina la Yesu. Baba, kwa sababu nimeondoka nyumbani na nimekuja nyumbani mwako leo, ninaomba kama kuna asiye haki yoyote, kama kuna watu wote ambao ni waovu wamekusudia mabaya juu yangu, naomba mtego waliouandaa ukawanase wao katika jina la Yesu. Naomba shimo waliolichimba wakatumbukie wao katika jina la Yesu. Naomba mikakati wanaoifanya kinyume na maisha yangu, ninaomba hiyo mikakati ikawapate wao katika jina la Yesu. Baba, nimekuja mahali hapa, kama kuna mlango wote wa mamlaka za kuzimu, madhabahu za giza ambao wamechukua nguo, wamechukua nywele, wamechukua mguu katika namna ya kimazingira, leo kwa jina la Yesu, Baba, nimekuja nyumbani mwako, ninaomba moto kutoka mbinguni ukaangamize madhabahu yoyote ambayo inataja au imetaja jina langu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu nimekuja kuabudu, kila aina ya vifungo vya kushoto kulia, vya kuonekana visivyoonekana, tenguka leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kupitia ibada hii ukabariki uzao wangu, usiniache Bwana, hata nitakapokuwa mzee ukanikumbuke katika jina la Yesu. Baba, naomba kwa maana nimekufanya wewe ngome yangu, naomba upigane vita kwa ajili yangu. Adui akija, Baba, ingilia kati ukamharibu wewe katika jina la Yesu. Nimekuja nyumbani mwako, ninaomba neema ya kukusifu, ya kukuabudu na kukuimbia. Nami ninakiri Baba, ninaachia moyo wangu, nitarukaruka, nitacheza, nitakuabudu, nitakushangilia katika jina la Yesu, maana wewe ndiye wokovu wangu, ndiye kimbilio na msaada tele wakati wote wa maisha yangu. Ninakushukuru kwa maana nimepata fungu lililo jema. Asante kwa ajili ya Yesu Kristo. Ninashukuru kwa sababu damu yake inanena mema juu ya maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu, tunapoingia kwenye ibada sasa ya kuabudu, tunapoingia kwenye ibada ya neno, tembea katikati yetu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote wanaoamini waseme amen. Haleluya.